Kufanya hicho unachokitaka. Ndio maana nilikwambia bora tu nilale chini.
Baila, jua wewe ni mwanamke mrembo sana na ni mwanamke mwenye thamani. Thamani yako ni kama yai, huwezi kuliweka chini maana litapasuka. Sasa unaogopa nini wakati uniambia upo kwenye mahusiano?
Siwezi kufanya hicho kitendo. Nahofia sana.
Oh, Baila, come on baby, hakuna kibaya kitakachokutokea.
Niachie tafadhali, niachie.
Toka! Basi sasa ukatoa wapi mwanamke huyu? Mwanamke mwenyewe mshamba. Sio umeokota wapi wanawake wengine hao? Kazi kunaribia tu siku. Hapa. Okay. Okay. Hello, Mwajuma Utamu.
Moyo umeumbwa na nyama, pia umeumbwa na hisia. Hayo unayofanya ipo siku utayalipia, maana haufichi. Kwa macho yangu naona uambiliki, penzi dozi unaigawa na
Mke wangu,
meseji au jibu, yani nayapitia maumivu
mbona asubuhi asubuhi unaondoka na haujaniaga? Unaenda wapi?
Nasafiri kwa muda siku 2, kuna issue ya muhimu naenda kuifuatilia.
Lakini mimi ni mmeo, itakiwa uniambie mapema hizi taarifa. Unaona upo sahihi unachokifanya hichi?
Yeah, niko sahihi. By the way, sina muda wa kupoteza. Bye.
Yeah. Amechemsha maji ya moto, kwangu ndo imekuwa changamoto, kila siku kilio, hayaishi matukio. Ulisema nisinywe pombe, waimbona mlevi wewe, unarudi usiku wa manane, ombi unataka tugombane, yani nayapitia maumivu.
Kwani Baila yuko wapi? Nimsalimie before tujaondoka.
Baila. Baila aliondoka jana ile ile.
Ameondoka?
Kwani hakukwambia?
Lakini kaka, unamruhusuje aondoke na unajua fika ana sehemu ya kwenda?
Aliniambia kwamba ameshapata ndugu zake wanakopatikana. Kwa hiyo sikuona haja ya kumzuia kwenda.
Sawa, tuondoke basi kazini, maana unajua tumebakiza eneo la kufyeka pale.
Sawa basi, ngoja nichukue kofia mamoja tuondoke.
Pamoja.
Sawa sawa.
Ile utamu fanya ulipushi mwanangu mapema tu, tunaishije mjini hapa.
Baridi mwanangu, usiwaze hizi lazima nisukume, si unajua mambo shebele shebele sasa hivi. Tambo lenyewe jipya hivi kabisa, lakini ukiweka hapo na kali imechaka, si unajua?
Bado kipya.
Hapo usiwaze hapa mwanangu. Hapa imeisha.
Ndabigidia siku tuje kukamatwa na ili toi, yani unajua ili toi tutapigika kinoma.
Haja kuzingua, mbona muoga wewe? Wewe tulia.
Yaani hapa mjini hapa tunatumia akili, tunatumia akili. Ngoja tuendelee kuwakimbiza tu hivyo hivyo watoto wadogo, si unajua?
Uhakika?
Uhakika mwanangu, si waza la nini?
Fresh, sisi tunawapiga tu za kichwa za kichwa za kichwa, napita mbele.
Baridi na noma, si wazi.
Fresh.
I was walking through the quiet of my ordinary days. No dreams of fire, no storm inside my chest.
Hadi ya siku za kuiva.
Haya.
Leo ndo nimeiva.
Kama manyasi yana wewe, sitaka kutosha. Shemeji ajua kabisa ulikuwa sehemu gani?
Shemeji gani wewe? Sikia.
Eh?
Kumbe mwenyewe amekuganda huko.
Ah, haonekani bora tuone bwana, si unajua?
Noma sana.
Sema nini? Mimi kesho asubuhi namtokea bosi. Tukachukue chetu. Sina hela, tumeshaua kazi hapa uhakika.
Ah, kweli. Alafu akikubless fanya nishtue nije nichukue mzigo. Si unaelewa mazingira yenyewe magumu haya.
Hamni na shemeji nini?
Si unaelewa? Mazingira ni magumu mzee.
Tafuta hela bro, mazingira mepesi tu.
Si ndio? Basi unyama kaka.
Haina noma basi.
Pamoja sana. Mbona uko hapa tena, kulikoni?
Naomba nisaidie kwanza nipate chakula. Afu nitakuelezea kila kitu.
Kama shida ni chakula, twende ule. Karibu sana. Mimi ndo naishi hapa, kwa ujisikie uko nyumbani.
Sawa, nashukuru.
Haya, karibu ndani.
Umefikia wapi kuhusiana na swala la kudai talaka?
Bado, ila nikirudi nitahakikisha namwambia kuhusu hilo swala, maana mwenyewe nishamchoka.
Yaani anipendi, anijali.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. By the way, mimi sijalizika. Nataka tena.
Nataka nini?
Hicho hicho ulichonipa mwanzo.
Ah, bana mimi sitaki, nimechoka.
Please baby. Najua kwamba umechoka, but give me the last chance.
Kabla tujalala, nilikuwa naomba kwanza nikuombe radhi. Nisamehe mimi kwa yale aliyokufanyia rafiki yangu. Kusema ukweli, sikutegemea kama angeweza kukufanyia ushenzi.
Usijali. Lakini pia hauna haja ya kuniomba msamaha. Hauhusiki katika hili. Kwa hiyo kuwa na amani.
Okay, sawa. Tulale basi, usiku mwema.
Naomba kwanza tusali kabla tujalala.
Sawa, hamna shida.
Asante Yehova. Asante Baba kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa zawadi ya afya. Umeamkaje?
Salama, vipi kuhusu wewe?
Nimeamka salama pia.
Nimeamka sijakuona, nimepata wasiwasi nikafikiri labda umeshaondoka.
Hapana. Niliamka mapema ili nifanye usafi. Lakini pia nimekuchemshia maji ya kuoga. Nenda ukaoge.
Wow. Asante sana.
Sikuwahi kujua moyo unaweza kubadilika hivi. Sikuwahi kujua siku ya kawaida Inaweza kuleta hisia zisizoelezeka.
Oya mwanangu. Hii simu kweli sio kama ziagaka, haina kipengele.
Oh mwanangu, hiyo ina kipengele. Hiyo mali mali kweli. Si unaona kitu yenyewe iko hapo iko. Hakina kipengele chochote, kipengele jinacho wewe tu hapo mwanangu. Hata hivyo kizingua maskani si unapajua unatimba tu pale.
Asema nini? Haina noma. Mimi ngoja nikupe teni mbili hizi hapa. Afu utajua.
Da baridi haina noma. Sema usije ukatimba na nyungu pale maskani, si unajua mazingira yenyewe yale.
Haina noma mwanangu.
Baridi mwanangu.
Fresh.
Oh.
Halo. Niambie rafiki yangu. Sawa, nakuja. Pale pale. Haya, nakuja kaka. Haya. Baila. Baila. Mimi natoka mara moja, kuna mtu naenda kuonana naye. Nitarudi baadaye.
Sawa, hamna shida.
Okay. Utanunua chakula, kama ukitaka kupika ni sawa pia. Kila kitu kipo ndani.
Sawa, asante.
Usijali, baadaye. Halo.
Mambo mazuri.
Sema kaka, tukipata mabosi kama wale watano, tumetoboa.
Sema bosi huyu ana roho nzuri kinoma.
Sema kaka, ishi naye vizuri. Huenda akawa na madili mengine akatufanyia. Si unaelewa hapa mjini tena.
Hilo limeisha.
Nimefurahi sana kukuona mpenzi wangu, maana nilikumisi sana.
Huyu ni kweli au?
Yeah, sasa kwa nini kudanganya? Alafu baby, ni kwa nini tu usinioe?
Usijali mpenzi wangu. Huo ndo mpango wangu kwa sasa. Ila kuna baadhi ya mambo tunayaweka sawa. Then everything will be good. Ndo unune jamani. Afu jua ukinuna kwa mbaya. Acheka.
Ndio ufanye hivyo nilivyokuambia.
Usijali, hilo limeisha. Basi ngoja mimi niende hapo nje nikuchukulie chakula, maana najua lazima tu utakuwa na njaa.
Sawa, usisahau soda.
Siwezi kusahau. Maana najua wewe soda ndio ugonjwa wako.
Basi poa.
Okay, ngoja nikuchukulie basi chakula.
Mbona umerudi bila taarifa? Na Baila yuko wapi?
Kwa hiyo ndo salamu, si ndio?
Sina haja ya kukusalimia. Laiti kama ungekuwa unahitaji salamu yangu, usingeondoka kienyeji kama vile.
Kwa hicho kimala chako ndo kinakupa jeuri, na kwa taarifa yako nimemfukuza.
Unasemaje wewe mwanamke?
Kama ulivyosikia.
Sudden